Fadlu Davids Nyerere Day hatalia Tanzania.
Yule anazeekea hapa, labda tu asiende Ulaya, labda tu upande wa pili wa mloge, upande wa pili wa kimloga atapotea.
Aende Ulaya, Ulaya.
Lakini na kuna watu wasipompangia. Mimi kuna vitu napenda kuongea kweli. Kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanapenda sana kupangia makocha, lakini safari hii hicho kitu tumeenda kukifuta. Kocha hapangiwi. Huu ndo mpira tunaotaka. Kocha ana sheria zake, kocha ana kitu anachokihitaji. Muona sasa hivi mashabiki wa Simba tulivyopoa. Kwa sababu gani? Kocha anatulizisha, anatupa tunachokihitaji, tunanenepa. Mimi sijawa hivi wewe, mimi sijawa wewe mwenyewe unanifahamu, nilikuwa hivi mimi. Furaha, raha tupu. Sijui nipewe nini mimi. Sisi yoyote atakayekuja. Sisi kwanza tulivyoumbiwa Simba na mashabiki wote wa Simba, hatuidharau timu yoyote. Kila timu tunaiheshimu, ila tu watatupa heshima yetu pindi tunapowapa heshima yao. Heshima yetu ni kuwafunga sisi. Kwa hiyo tunaheshimu, baadaye watarudisha heshima yetu.
Neno moja kwa msemaji wenu katika jitihada za kuwajaza mashabiki uwanjani, Ahmed Ally.
Nani? Ahmed Ally. Cha kwanza kabisa Ahmed Ally, neno la kwanza naomba apewe usemaji wa taifa, aizungumzie timu ya taifa na vilabu vyote ambavyo vipo vinatufuata nyuma.
Sio wa taifa tu, awe msemaji wa dunia.
Na kingine aende kupata nafasi kwenye timu za Ulaya, aweze kuwashauri wale wasemaji wa timu za Ulaya, kwa sababu hakuna msemaji aliyosimama peke yake na kuweza kufanya kazi kama hii na kurindima namna hii.
Afanye kazi FIFA. Kwanza ana mikogo ya kusema.
Ahmed Ally naweza kukusanyia wasemaji wote wa Tanzania wawe nyuma yake, kwa sababu hakuna kuna mpinzani zaidi ya Ahmed Ally. Hakuna, kasimama peke yake kwenye kitengo chake.
Hakuna.
Kuna nani anafurukuta?
Blaza, nataka nikuongezee.
Na hakuna. Huu bwana, subiri.
Ahmed Ally, Simba ikifungwa yuko vizuri, Simba imeshinda yuko vizuri, Simba ikidraw yuko vizuri.
Ahmed Ally ni mtu wa kwanza ambao mimi nilikuwa kuna siku nikazungumza, nilikuwa nazungumza naumia timu yangu inavyofanya, nazungumza vitu tofauti tofauti, lakini Ahmed Ally nikaamini huyu ni msemaji mwenye elimu yake kichwani, mwenye akili, akanifuata akaniambia, mdogo wangu, zungumzia timu yako vizuri, kuna ushindi kesho. Ahmed Ally huyo. Nikasema respect bro, unachokiongea wewe nitakifuatisha. Hata ukisema uwanjani tuje tumenyoa vipara, tutakuja wote tuna vipara. Tunamheshimu sana. Akiacha kazi Simba awe kazeeka. Hii salamu imfikie. Akiacha kazi Simba awe kazeeka. Akitoka Simba atatukosea.
Bwana, niwashukuru sana, lakini pia niwatakie maandalizi mema ya Mzizima Dabi.
Nashukuru.